الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، tumefikia katika aya ya 9 katika suratu Al-Ahzab, na aya hizi au aya hii kuanzia aya 9 mpaka aya 20, takriban aya 11. Aya hizi zinazungumzia tukio kubwa lililowahi kutokea katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, linatusawishia namna mujtama wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ulivyokuwa pamoja na maadui, namna walivyokuwa wakiutazama mujtama wa Uislamu. Nayo ni tukio la vita vya Khandaq, maarufu kwa jina la vita vya Ahzab. Kwa kweli ni kwamba katika tukio hili kuna mafunzo makubwa sana kwetu. Takriban matukio yote katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni darsa kwetu, lakini hili ni moja katika matukio makubwa sana, na ndio maana baada ya kulielezea Allah tabaraka wa taala tukio hili kwa aya hizi takriban 11, alipolimalizia tu akasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika nyinyi mna kwa mtume wa Allah tabaraka wa taala kiigizo chema, mna ruwaza njema. Na bila shaka maneno haya yamezungumzwa kwa hikma na kuna malengo ndani yake. Hizi aya hazikuwekwa tu kwamba watu wameamua kuweka ile, kuna hikma ndani yake bila shaka. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ametupa sura mujaz kwa ikhtisari, lakini ukiingia ndani zaidi utakuta ndani yake kuna faida kubwa sana na maelezo yake ni marefu. Vita vya Khandaq, tukio la Ahzab. Tulieleza katika darasa ya mwanzo kabisa sababu ya sura hii kuitwa Suratul Ahzab. Tukasema neno hili Ahzab ni wingi wa neno hizbu, na hizbu ni kikundi au chama, hizbu, na wingi wake ni Ahzab. Na sura hii imepewa jina hili la Ahzab kwa kuwa kuna tukio limetokea, nalo ni tukio hilo la Ahzab, vita vya Ahzab. Na vita hivi vimeitwa Ahzab kwa kuwa makundi yalikusanyika, makabila mbalimbali yalikusanyika dhidi ya Waislamu, wakiongozwa waliokuwa wakipiga kampeni na kuchochea ni Mayahudi wa Bani Nadhir, wakiwashawishi washirikina wa Makka na makabila mengine katika washirika wale wa Mayahudi pamoja na washirikina ambao ni Banu Ghatafan, makabila ya Najd imeungana makabila ya Banu Amir na makabila ya Asad na mengineyo, wakaungana pamoja na watu wa Makka wakichochewa na Mayahudi wa Bani Nadhir. Tukio hili lilitokea mwezi wa Shawwal mwaka wa 5 Hijria, mwezi wa Shawwal mwaka wa 5 Hijria. Sasa Kabla ya kuisoma hizi aya, naona tungelisawiri ni tukio kwanza lilivyo, alafu baadaye tutazisoma hizi aya tukiwa tayari tushajua kuna kitu gani ambacho kinazungumziwa na aya hizi, kwa sababu katika kujua katika mambo muhimu kabisa kwenye kuitafsiri Qur'an ni kujua sababu ya kuteremka aya na uhalisia. Na ndio maana masahaba wakawa na elimu nyingi zaidi kuliko sisi, kwa sababu wao walikuwa wakiufahamu ule uhalisia na ile sababu za kuteremka Qur'an na hali halisi namna ilivyo, aya hii imeteremka kwa sababu gani na kwa ajili gani. Kwa hiyo ufahamu wao ulikuwa katika uhakika zaidi, na sisi tunategemea ufahamu wao katika ayati. Kwa hiyo katika matukio ambayo yamekuja yakaelezewa au Qur'ani imekuja kwa matukio fulani, moja ni tukio hili la Ahzab, na masahaba walisimulia tukio hili, hasa Hudhaifa ibn al-Yaman ana sehemu kubwa ya kusimulia tukio hili radhiallahu anhu. Nitaeleza kwa mukhtasar. Tarehe hiyo au mwaka huo wa 5 mwezi wa Shawwal, Waislamu walikutana uso kwa uso na vikosi vya kikafiri wakiongozwa na washirikina wa Makka ambao walijiunga wakapatikana muungano. Muungano huu ulitengenezwa na Mayahudi wa Bani Nadhir. Na sisi tunasoma katika Qur'ani tukaona namna Bani Nadhir walivyokuwa maadui, bali Mayahudi wote kwa ujumla namna walivyokuwa maadui wa Waislamu. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuwa radhi Mayahudi wala manasara mpaka ufuate mila yao. Hivi ndio Qur'ani inavyotuambia. Na wao wako mbioni kila wakati katika kupanga mipango ya kuupotosha Uislamu na kuwatoa Waislamu kwenye dini yao, au kama watabaki kwenye dini yao basi wabaki wakiwa madhalili, wanyonge, hawana haki, watu wa kuonewa. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Hivi ndivyo anavyosema Allah tabaraka wa taala, hawataacha kuwapigeni vita nyinyi, hata kama mtaona hali iko shwari, iko amani, hakuna shida, hawataacha kuwapigeni vita nyinyi mpaka wahakikishe wanakutoeni kwenye dini yenu wakiwa wataweza kufanya hivyo. Hiyo ni Qur'ani ndivyo inavyotuambia. Aya hizi zinawaudhi sana Mayahudi na Manasara pamoja na washirika wao, kaona kwamba ni aya zinazochochea chuki, lakini huo ndio uhalisia ulivyo mpaka sasa. Wala yazaluna, Allah anasema hivyo, hawataacha, wataendelea kukupigeni vita. Na jambo lolote baya likuwapateni nyinyi, wao wanafurahi, na likikupateni jambo lolote la kheri, wao wanakasirika. Lakini Allah tabaraka wa taala anatuambia, wa in tasbiru wa in tattaqu wa tasbiru la yadhurrukum kaiduhum shay'a. In tasbiru, in tattaqu wa tasbiru, in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Ikiwa nyinyi mtafanya subra, mkang'ang'ania kwenye dini yenu, mkafanya uvumilivu katika dini, msiumbe kutokana na mipango yao na mambo yao wanayofanya, mkasimama katika dini yenu sawa sawa, na mkawa wa kweli, mkawa wacha Mungu sawa sawa kabisa, mkaishika dini sawa sawa, basi vitimbi vyao havitawadhuruni nyinyi. Mtaishi katika dunia hii hii, lakini mipango yao yote itakuwa inakwenda hewa, haiwadhuru. Bisabri taqwa, kwa kusubiri na kuwa na takwa. Vikikosekana vitu hivi, basi ushakwenda na maji na vitimbi vya Mayahudi na Manasara. Sasa hawa watu walianza chokochoko kwa sababu walikuwa wakiishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jirani. Mayahudi wa Bani Quraidha, Mayahudi wa Bani Nadhir walikuwa ni jirani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa ndio wameshika katika zile sehemu za kilimo katika mji wa Madina. Wao ndio walikuwa wakulima wakubwa pale Madina. Ikatokea wao kufanya mambo kinyume, nisianze mbali, maana nikisema narudi tena nyuma zaidi ya hapo itakuwa narudi tena mbali. Lakini tuchukue tu kwamba ilitokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapiga vita Banu Nadhir na kuwaambia waondoke pale Madina kwa sababu ya wadui waliofanya. Na haya yanaelezwa katika Suratul Hashr. Suratul Hashr inaelezea tukio hili. Wakapigwa wale, wakaambiwa ondokeni, wakaacha kila kitu chao, wakaondoka pale. Wakakaa sehemu moja kiitwa Khaibar. Wakakaa pale wakawa wanaishi. Baada ya kutolewa Madina, jambo lile likawafanya kwamba waendelee sasa kufanya chokochoko zao.
na kutafuta ushawishi wa watu mbalimbali waupige vita Uislamu. Walifikia kuwafata Makuraishi wa Makka, wakawaambia nyinyi mko kwenye haki zaidi, kwenye Mungu wenu mnaabudu, nyinyi mko kwenye haki kuliko hawa waumini Waislamu wanaomwamini Muhammad. Allah anasema katika surati An-Nisa, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yaquluna lilladhina kafaru haulai ahda min alladhina amanu sabila. Walikwenda wakawaambia hivi, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna biljibti wattaghut ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. Hebu nipe habari za wale ambao wamepewa kitabu, walipewa nasibu kwenye kitabu, wana Taurat, wana Injili, wana Zabur, wanaamini uchawi na wanaamini taghut. Alafu wanawaambia waliokufuru kwamba eti hawa makafiri washirikina wameongoka zaidi katika imani kuliko Waislamu. Kwa hiyo wakawa wanawatia maneno wale washirikina ili waendelee na batili zao, wasimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwanza uadui wao kiimani, wana uadui wa kiimani. Wachilia masala ya kijamii sasa, kama tutakavyoona pia katika maelezo haya. Katika masala ya kiimani walikuwa wana uadui wa kupotosha haki. Lile la haki wanaliita batil, na lile batil wanasema kwamba ndio haki. Hiyo ni katika mipango yao na katika mambo yao wanayozungumza. Sisi hatuna haja kusoma sio kaandika Myahudi gani, sio na protokoli zao. Qur'ani inatosha katika haya. Haya yanatosha ndani ya Qur'ani, namna walivyokuwa maadui wanapotosha ile haki na kuita haki batil, kuisawiri katika sura hii, kwa sababu wale washirikina wa Maka wanawaamini Mayahudi kwa kuwa walitangulia kupewa kitabu na wao walikuwa na manabii wengi wametoka kwenye kizazi cha Bani Israili. Kwa hiyo hawa watakuwa wanajua zaidi mambo ya dini na mambo ya mbinguni kuliko sisi. Sasa wanawaamini. Sasa wanauliza vipi, kwani Muhammad anasema Muhammad hana kitu bwana, yule hana kitu, mzandi kitu, nyinyi ndio mko sawa. Na huku wakijua kwamba yale wanayozungumza ni maneno ya uongo, kwa sababu wao walikuwa na maslahi kwa kutokuamini washirikina wa Makka. Na katika maslahi yao ni kwamba pia waliweza kuwateka akili zao na maarifa yao kwa muda mrefu, ikawa katika ule mji wa Madina wanawapiganisha ili wao wauze silaha, ili wauze chakula, ili wale wanaopiganisha wadhoofike, wapungue, na wao waendelee kuwa wengi. Na haya wanaendelea kuyafanya, wanawapiganisha watu. Kwa hiyo walikuwa wakichonganisha baina ya Ausi na Khazraj. Jambo dogo limetokea, wanaochonganisha wanatia moto kweli kweli, na wale wanapigana miaka, hawalimi, hawafanyi biashara, wao ndio wanalima, wanawauzia sema zao, wanatengeza silaha, wanawauzia hao. Kwa hiyo wanapata maksab rabih jiddan, wanapata faida kubwa kwa watu kupigana, na wao hawaumii chochote, na wale wanazidi kupungua, wanaume wanapungua, wanabaki wanawake wengi. Hivi ndivyo walivyo Mayahudi. Hao ni Mayahudi wale, tabia zao ziko hivyo hivyo na hawataendelea kuziacha. Lakini sisi tukiwa katika subra na takwa Allahi hawatatudhuru katika vitendo vyao. Sasa walipotolewa Madina kwa sababu ya chokochoko zao na matukio fulani ambayo yalikuwa yamejitokeza pale Madina, wakakimbia wakaondolewa, wakakaa sehemu moja ikiitwa Khaibar. Hao Bani Nadhir. Wakatoka baadhi yao katika Bani Nadhir. Kuna bwana mmoja akiitwa Sallam ibn Abi al-Huqaiqi, Myahudi huyo, na Sallam ibn Mishkam na Kinana ibn Rabi', wote Mayahudi hapa. Wakatoka wakaenda mpaka Makka, wakakutana na sanadidu Quraish, yani saadatu Quraish, wale mabwana wakubwa wa Quraish, wazee wa Quraish. Wakawachochea sana, wakawaambia sisi tutawasaidia. Na wakati huo walitumia fursa ya kuwatetea Makuraishi, kwa sababu wakati huo sasa Makuraishi na mambo kwao si mazuri. Si mazuri vipi? Tayari watu washapigana vita vya Badri, wameuawa mabwana wakubwa wa Kikuraishi, na wao ndio walianza uchokozi chokochoko. Wakaja kutaka kulipiza kwenye vita vya Uhud, lakini hawakufanikiwa, kwa sababu tayari ile njia yao sasa ya kibiashara baina ya wao kwenda Shamu na Makka pana Madina, hawawezi kupita Madina tena kwa sababu shaanza uchokozi na washapigwa. Kwa hiyo wakataka kuja kulipiza kisasi kwenye vita vya Uhud, wakajaribu kupigana kwa makosa fulani yalijitokeza kwa Waislamu, wakawaua Waislamu, lakini hatuwezi kusema kwamba wameshinda wakafika kwenye lengo lao kuisafisha njia kwamba wao wapita kwa amani kwenda Shamu kupata bidhaa. Ikawa hilo halipo bado, kwenye hofu. Aturuqu ghairu mumahada, njia bado haijatengenezwa, haijakuwa tayari, bali ni muhaddada, njia zina hofu.
Sasa katika mazingira kama haya ya hofu, misafara yao haipiti kwa amani kwenda Sham, na Sham ndio kwenye bidhaa, ndio kwenye masoko. Watu wanatoa bidhaa bara Hindi wanaleta Sham, bidhaa zinatoka Faris, Uajemi zinakuja Sham, bidhaa zinazotoka katika nchi za Europe zinakuja Sham. Kwa hiyo wao wanakwenda kuchukua bidhaa Sham, wanaleta Makka, biashara. Njia ya kupita kutoka Makka kwenda Sham lazima wapite Madina. Madina washafanya uchokozi, hali haiko shwari, pana Waislamu. Kwa hiyo Waislamu kwa wao ni kikwazo watu wa Makka. Kwa hiyo wale wakaona kwamba watu wa kwanza kuwashawishi ni hawa ambao wana ugomvi na Uislamu, hawa watu wa Makka. Na watu wa Makka ndio saadatul Arab, ndio mabwana wakubwa wa Waarabu wote, kwa sababu wao wako ndani ya mji mtakatifu wa Makka, kwenye nyumba tukufu ambayo Waarabu wote walikuwa wakiiadhimisha. Kwa hiyo wakaenda wale hawa ambao tuliwataja, Sallamu bin Abi Huqaiq na Sallamu bin Mishkam na Kinana ibn Rabi' katika Mayahudi wa Bani Nadhir, wakaenda mpaka Makka, wakakutana na sanadidu Quraish, yani saadatu Quraish wa ashrafuhum, wakazungumza nao, wakawaambia hivi, sisi tutawasaidia nyinyi kwa nafsi zenu na tutawapa msaada wa kimali, na tunawaahidi ya kwamba mapato yatakayotoka Khaibar tutakayopata katika eneo letu la Khaibar mwaka mzima tutaleta kwenu baada ya vita hivi, ikiwa nyinyi mtashirikiana sisi katika kumpiga Muhammad na kuisambaratisha Madina. Watu wa Maka wakakubali, wakaondoka pale wakaenda Najd, wakakutana na kabila la Ghatfan, wakawashawishi na wao wakakubali. Kule Ghatfan wakakutana na Uyaina ibn Hisn ibn Badr. Kwa hiyo wakatoa sharti Makuraishi kwamba watoke askari kwenu takriban 6,000 kwa Mayahudi na Ghatfan, na wao watakuwa watu 4,000 waende Madina. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye hakukaa tu kwa sababu yuko Madina akatulia tu na masahaba akawa wamebweteka tu, la, ikawa kuna uyun mukhabarat. Sasa watu wanakwenda, kuna watu majasusi maalum kwa ajili ya Uislamu. Sio sasa kwamba watu wafanya ujasusi dhidi ya Uislamu, majasusi kwa Waislamu dhidi ya makafiri, kutaka kujua habari, kuna kitu gani kinachoendelea, maadui wana kitu gani walichonacho. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba washirikina wa Makka wakishirikiana na Mayahudi wa Bani Nadhir, wakishirikiana na Ghatafan, kabila la Ghatafan, watu wa Najd, wanaelekea Madina, wana mpango wa kuja Madina na kuwasambaratisha Waislamu Madina. Sababu ukiangalia wakazi Waislamu wa Madina wote kwa wakati ule bado hawajafika idadi yao, pengine ukihesabu mpaka wanawake na watoto pengine wanafika 10,000. Kama kuna wapiganaji basi hawapituki watu 3,000. Sasa tunataka watu 10,000 kuna kuwamaliza ndani ya mji wa Madina. Kwa hiyo wakatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia habari ile akaita shura, akawaleta masahaba zake, akawaelezea hali halisi, jamani, kuna hali hii, Makuraishi pamoja na Mayahudi pamoja na Ghatfan wamejikusanya, wanakuja kutushambulia. Madha nasnau, tufanye nini? Rai zikapita, lakini rai zikatoka pale, lakini rai ya Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, yeye ndiye alileta rai, akasema sisi katika miji yetu ya Uajemi kule tunapozungukwa na maadui, basi tunachimba mahandaki katika mji wetu, tunauzungusha mahandaki kiasi ambacho askari wanaotembea kwa miguu na wale wanaotembea kwa wanyama, punda, ngamia, farasi, nyumbu, hawataweza kupita, au hata kama wamekuja na tembo, kwa sababu Waajemi na watu wa bara Hindi na sehemu nyingine hizo, wao walikuwa wakipigana katika vita wanakwenda na tembo. Wana tembo wao wa kuwafuga maalum, wanawapanda, wanakwenda vitani. Lakini mpaka leo bara Hindi, hasa India, wanatumia tembo kama vile punda. Sasa akija tembo, ngamia akimwona tembo anakimbia mbio nyingi sana, au farasi akimwona tembo anakimbia mbio nyingi sana, hawezi kusimama. Kwa lazima ushinde. Tuache habari hizo, kwa sababu kuna vita fulani vilitokea namna hiyo, ikawa ni shida kwa Waislamu, wao wana farasi, wenzao wana tembo. Sasa ushauri ukatoka kwamba wachimbe mahandaki. Alafu kipindi kile sasa ni baridi kali sana, ni msimu wa baridi, baridi yabisi, hasa katika mji wa Madina baridi yake ni kali kavu. Alafu ikawa ni kipindi kidogo kigumu katika hali, kuna ukata, Njaa ilikuwa ni pana njaa kiasi fulani. Kwa hiyo wakalazimika Waislamu sasa kuifanyia kazi rai iliyotolewa na Salman al-Farisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali rai ile, akawapanga watu, ikawa kila takriban watu 10 wachimbe kama mita 40 hivi. Shimo urefu wa kuna hivi mita kama 40, ina upana dhiraa kadhaa, kama zaidi ya dhiraa 4, yani zaidi ya mita 4 na kwenda chini zaidi ya mita 9. Ni shimo. Kwa hiyo wakapangwa watu. Kwa inavyosemekana katika iktishafati alhaditha kwamba lile khandak lilikuwa ina urefu wa kilomita 8, na ni mwendo wa kilomita 8. Na sababu ya kuchimba handaki upande mmoja tushawahi kueleza ni kwa sababu upande wa mashariki mwa Madina kuna mawe meusi, yale ni upande wa mawe matupu. Wapiganaji wanaopigana kwa miguu au kwa kupanda wanyama hawawezi kupita kule, wala hawawezi kupigana. Pana harra upande wa mashariki na upande wa magharibi, zinaitwa harratan, harratul wabar na waqi. Kwa hiyo maadui hawawezi kuja kupitia upande, kwa sababu wao wenyewe watakwazika kupigana, hawawezi kuingia huko, na hiyo hali mpaka leo iko. Na kadhalika upande wa kusini hawawezi kuingia, kwa sababu upande wa kusini nyumba zimeshikana na mashamba ya mitende na kunaishi Mayahudi kule, ndio upande wa kusini mwa Madina. Huku kuna Bani Nadhir ambao wanaotolewa na huku kuna Bani Quraidha. Kwa hiyo hawawezi kuingia kwa upande wa kusini, upande wa Quba na sehemu nyingine hawawezi kupitia huko. Njia iliyobakia ni upande wa kaskazini, na hasa kaskazini magharibi, kuanzia Jabal Sal'i ambao mpaka leo pana mlima katikati ya Madina, majabali kidogo, lakini kama jengo msikiti pale inaitwa Saba Masajid, kuanzia pale mpaka karibu na pande za Jurf ambapo hara inaanzia, hara ya magharibi. Kwa hiyo hawana njia nyingine ya kupita, kwa sababu upande wa kaskazini moja kwa moja kaskazini magharibi kumetanda mlima wa Uhud, lazima wapite kwa Jurf. Kwa hiyo wakatenga watu, wakaangalia ile jiografia, mazingira yalivyo ya mji wa Madina, yakaonekana tuchimbe handaki, handaki tuchimbe hapa. Likishachimbwa handaki pale, watu watakaa pale kwa kazi ya kulinda, kwa sababu hawezi kutoka mtu akavuka moja kwa moja akaja, lazima aingie ndani ya shimo. Akiingia atamshambulia, ushajiingiza moja kwenye shimo. Kwa hiyo huwezi kuvuka na farasi, nasema utaruka, haruki, awe ana uwezo huo wa kuruka eneo hilo mpaka mtengeneze madaraja. Sisi twalinda, ukigusa tu kupiga mshale, ukiingia hapa kupiga mawe. Sasa ikawa hii ni mbinu mpya kabisa katika mbinu za kivita katika kwa Waarabu, walikuwa hawatumii mbinu kama hizi. Kwa hiyo Waislamu wakachimba, lakini kwenye kipindi kigumu sana. Waislamu wakawa wanashtakia njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akawa anaingia mwenyewe kwenye kuchimba, anaonyesha mfano, ikawa mwili wake wote umejaa vumbi. Watu wakawa wamefunga mawe katika matumbo yao kwa sababu ya njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonekana amefunga mawe mawili ili kukaza tumbo lake, kwa kuwa halina kitu ndani sababu ya njaa na baridi ni kali. Na huku wanaimba mashairi, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina nahnu alula, nasema faanzil sakinatan alaina wathabbit alaqdama in laqaina. Kwa hiyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale masahaba wanaimba maneno haya na huku wakivuta maneno, na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akisema Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah faghfir allahumma al-ansar wal muhajira, hakuna maisha bora kama maisha ya akhira. Ee Mola ya Allah, wasamehe ansari na muhajirin. Na mara nyingine akianzisha yeye kusema na watu wengine wanaisikia wanafuatilisha. Yote hii ni kutaka kuwapa moyo na tashjii. Kuna faida hapo zinapatikana ambazo ahli ilmu wanazitoa kwamba itafaa watu kusema na kuimba mashairi mazuri wakati wa jihadi katika vita kama hivyo na wakati wa shughuli kama hivyo, ili kushajisha watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo na masahaba walikuwa wakifanya hivyo, na hadithi zimethibiti. Baadhi ya wanawachuoni wanataja kisa, Al-Hafidh bin Hajar amesema kwamba ni hasan, kisa hicho kimethibiti, lakini pamoja na dhaifu katika riwaya kwamba walichimba wakafika mahali wakakuta jiwe kubwa, kile wakipiga tarimbo ule unadunda, ukipiga huku sururu umedunda. Wakamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa tumeshindwa sisi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nguvu, Akateremka akapiga Allahu Akbar, akalipasua, akapiga pigo moja likapasuka. Akasema laqad utitu mafatiha alfaris wa inni la ara qusuraha al'an, mimi nimepewa funguo za kuiteka miji ya Waajemi kwa kina Kisra wa Anusharwan, na sasa hivi ninaona makasiri ya huko. Akapiga pigo la pili, Allahu Akbar, laqad utitu mafatiha ar-Rum, mimi nimepewa funguo za kuweza kuifungua Rum, pia nitaiteka. Yaani wakati huo Faris na Rum ndio nchi zenye nguvu kweli kweli, na wana utamaduni wa muda mrefu. Hawa ni ahlul kitabi, wale ni majusi waabudu moto, lakini wana utaalamu katika mambo ya uendeshaji wa dua, serikali zao kwa muda mrefu. Wana utaalamu katika mambo ya kivita kwa miaka mingi, wana utaalamu wa kutengeneza vitu mbalimbali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu fulani kidogo walitoka Maka ambao wamezoea kuishi majangwani na ngamia, na hawa watoka kazi yao kujua, wanajua tende tu, watu wa Madina hawana wanachokijua kweli, wataweza kupambana na Faris na Rum? Nikawa jambo hili ni zito kidogo kwa wanafiki. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema, anasema sisi, mimi hapa nilipo naona Rum hii hapa, miji ya Warumi iko kwenye mikono yetu, tutaiteka. Wakati huo watu wana hofu na kijikundi kidogo cha mabedui kutoka Maka, hawajui makharaji itakuwaje. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatajia kubwa zaidi kwamba sisi tutawashinda hao na tutaiteka miji yao. Isitoshe Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga pigo jingine akasema, laqad utitu mafatiha al-Yaman, Allahu akbar, laqad utitu mafatiha al-Yaman wa inni la ara qusuraha al-an, nimepewa funguo za kuiteka Yemen. Sasa hivi naona makasri Sanaa hii hapa naiona hapa nilipo. Wanafiki wao kama ilivyoeleza Qur'an tukavyoona wao wakasema ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, Allah na mtume wake hawakutuahidi isipokuwa ni udanganyifu tu, uhadaa tu mwingi. Waislamu wao wakasema hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, haya ndio aliyotuahidi Allah na mtume wake, na wamesema kweli Allah na mtume wake. Almuhimu, mtume akalisambaratisha jiwe lile likaisha kwa mapigo matatu ambayo masahaba liliwashinda pale. Katika hali ile, sahaba Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu alipoona hali imekuwa ngumu, watu kidogo, watu watatu waweza kushirikiana tende, wanakula hivyo hivyo, wanakunywa uji fulani hivi, wanuka vibaya kwa kuwa ule unga wake ushaoza, lakini watu wanakula hivyo kwa sababu ya njaa. Akatoa maagizo nyumbani kwamba kuchinjwe kijibuzi kimoja, paandaliwe na chakula kiasi cha saa pishi moja, tumwandalie Mtume sallallahu alaihi wasallam apate nguvu, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana njaa, na baadhi ya masahaba wetu kidogo tu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu kidogo. Chakula kikaandaliwa. Jabir akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miujiza sasa ya kisa hiki, katika habari hii akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siri, akamwambia Rasulullah, naona hali imekuwa ngumu, tuna njaa na sisi tuna njaa, lakini nimeandaa chakula kidogo nyumbani, nataka uende wewe na watu wawili watatu kidogo tukale kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga ukelele, ya mashal muhajirin wal ansar, halum, njoni kula sasa nyumbani kwa Jabir. Rasulullah, kidogo kidogo, twendeni. Watu wakaacha shughuli zao kwenye njaa, itakuwaje sasa? Watu wakakusanyika nyumbani kwa Jabir, zaidi ya watu 1000. Hawakuondoka wote, lakini zaidi ya watu 1000 wakaenda kwenye mlo ule mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, leta chakula, yeye akawa ndiye mwandazi, natia mkono anapakua, watu wanakula, leta sana, watu wanakula tu mpaka waliokuwa pale wakala wakamaliza wakashiba, chakula bado kipo. Wakala watu wa Jabir wakashiba, chakula wakaanza kukitoa zawadi katika nyumba nyingine. Na huu ni katika muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, takfiru taami alqalil, amekithirishiwa pia chakula kidogo. Na pia katika muujiza wake maji ilikuwa shida, akachukua chombo akatia mkono, ikawa maji yanabubujika min baini asabihi, kutoka kwenye vidole vyake sallallahu alaihi wasallam. Watu wakanywa, wakaweka akiba kwenye viriba vyao, maji yanatoka tu katika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hii ni katika miujiza yake iliyomtokea yeye. Almuhimu, ikawa handaki limechimbwa kwa muda wa siku 6, yani wiki tuseme, watu wanachimba handaki, watu wamepangiwa, nyinyi zenu mita 40, watu wangapi mtachimba, na nyinyi mita kadha, sikumbuki ni watu watatu au watu 10, lakini wakawa wanachimba handaki lile kwa hali ya dhiki, shida, baridi kali, mpaka handaki likakamilika siku 6. Na wakati huo washirikina ndio wanakuja, washafika. Wakafika pale kwenye handaki, wafika pale wakashtushwa, nini tena mtaro huu wa Madina unatokea lini? Wakisogea huko, Huku pia ikawa hamna namna, hakuna njia tena, hawawezi kuvuka. Ikawa hili ni pigo kwao. Sasa wakawa wanafikiria mbinu nyingine ya kufanya, wakapiga kambi nje ya khandaki ile, pembeni nje huko nyuma, wakaweka mahema yao pale, wakachinja wanyama wao, wakawasha moto, wakawa wanakula, wanafikiria namna ya kufanya. Na huko Waislamu nao hawalali, baridi kali, wanalinda. Alitokea kuvuka mushriki mmoja akiitwa Amr bin Abd Wud, mzee wa Kikoreshi, akavuka upande wa pili, akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye mubaraza na mtu, habari na mtu, maana apigane naye mieleka, wapambane uso kwa uso. Na haya yalikuwa ni mapigano katika mapigano ya Kiarabu zamani. Makundi yanapokutana, anatoka huku mmoja na huku mmoja, anaanza kupambana, wanapambana na mapanga yao, kiwawa anakuja mwingine hivi, wengine wamesimama wanaangalia. Musaraa walikuwa wakifanya mambo kama hayo, ni mambo ya kutisha kwa sababu ni hatari, ima wewe ima yeye, ama zako ama zangu, ndio hiyo. Kwa hiyo Amr bin Abd Wud akataka kupigana, kajiamini, kavuka huko pale, amejiamini mzee wa Quraysh kwamba mimi nataka kupigana na mtolee mtu. Wakaja watu katika Ansari, akasema hapana, nataka mtu katika jamaa zangu mimi, watu wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajaribu kuwashawishi watu watoke wapigane, hakutoka mtu. Ali bin Abi Talib akasimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua, akasimama akapambana naye yule bwana. Kuna khurafati nyingi zinaelezwa kwamba walipigana mchana kutwa, Ali bin Abi Talib mpaka mwisho akang'oa mlango, si mlango wa nyumba gani, lakini akang'oa mlango akaufanya kwa ndio ngao. Amr bin Abd Wud akapiga upanga akaukinga Ali bin Abi Talib ukanata katika mlango ule. Hizi ni khurafati. Almuhimu ni kwamba musara walipigana pale. Amr bin Abd Wud akazidiwa maarifa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, na Ali alikuwa ni kijana mdogo wakati huo, bado kijana, bado ni kijana. Yule mzee Amr bin Abd Wud ni mtu wa miaka karibu 70, ni mtu mzima. Na Makuraishi walivyo, kila wanapozidi umri wanakuwa na khibra zaidi ya vita, wana maarifa ya mapigano. Sababu kupigana bwana ni maarifa tu, pamoja na nguvu, lakini maarifa, namna gani utaweza kumshinda adui wako, adui yako. Kwa hiyo Amr bin Abd Wud akazidiwa maarifa na Ali bin Abi Talib, dhalikum albatin alanza ashujaa. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akamgaragaza Amr bin Abd Wud akamuua. Sasa kutokana na Waislamu walivyokuwa, Waislamu walikuwa ni watu tayari washajengwa katika misingi ya imani na ahadi za Allah tabaraka wa taala ziko, na wao wanaamini kwamba Allah atawanusuru. Ndivyo walivyojengwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imani yao ndiyo imefikia kiwango hicho. Wa kana haqqan alaina nasru almu'minin, ni haki, imekuwa ni haki iliyothibiti kwetu sisi kuwanusuru waumini. Kwa hiyo Waislamu wakiwa wanatarajia sasa nusra ya Allah peke yake, wakati maadui wamewakalia mbele yao, wamekuja kwa upande wa kaskazini kama tulivyoeleza, Mayahudi wa Bani Quraidha wakavunja mkataba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia nao sulhu wale ya kutopigana wala kutoshirikiana na atakayewapiga. Wameingia mkataba huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia mkataba na Mayahudi wa Bani Quraidha kwamba wasipigane vita wao na yeye. Hilo jambo la kwanza. Na kama atatokea mtu yoyote kutaka kuwapiga Waislamu, basi Mayahudi hawatashirikiana na mtu huyo, na kama atatokea mtu kuwapiga Mayahudi, Waislamu hawatashirikiana na mtu huyo. Waliingia mkataba wa amani, Mayahudi wale wakakubali. Tumesema kule kulikuwa kuna Mayahudi Bani Nadhiri ndio waliotimuliwa, wakabaki Mayahudi Bani Quraidha. Sasa Mayahudi Bani Quraidha katika hali hii wakashawishiwa na Bani Nadhir, wakakubali ushawishi wao na wakavunja mkataba wao, wakavunja mkataba ule wa amani. Ikawa na wao sasa wanataka kuingia Madina kwa upande wa kusini, wao wanalinda huku, wenzao kwa kusini tayari washavunja ahadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aliyofanya, wanawake wa Kiislamu kwa ujumla wakawa na wao wamekaa kwa tahadhari na silaha zao kwa ajili ya kunusuru nafsi zao, watoto wao na nyumba zao na heshima za waume zao. Wamekaa katika kuta za Madina. Mji wa Madina ulikuwa umejengwa ukuta kama miji ya zamani ilivyokuwa.
Ilikuwa ina aqam, kuna husun. Kwa hiyo walipovunja ahadi, ikawa sasa wanawake nao wamesimama kidete kusubiri yote atakayeingia wamshambulie. Wakati huu sasa ikawa ni wakati mgumu sana, mtu anafikiria nyumbani, sasa itakuwaje huko nyumbani? Tumeshaondoka nyumbani na kuna maadui huko tayari wamevunja ahadi. Habari zimefikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tena ndio hawa jamaa wamekuja kwa mbele yetu, tutafanya nini? Allah anaelezea tukio hili. Sasa tukisoma hizi aya tunaona namna Allah tabaraka wa taala alivyofanya nusra kwa Waislamu. Anasema Allah jalla wa ala, tutasoma baadhi ya aya leo, nyingine tutaendelea nazo kesho, sababu maelezo yamekuwa marefu. Ya ayuha alladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim riha wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. آية 11. Anaelezea Allah Taala kuhusu neema zake na fadhila zake na ihsani kwa waja wake waumini alipowakinga na maadui zao. Anasema, enyi mlioamini, enyi mlioamini, ikumbukeni neema ya Allah au zikumbukeni neema za Allah zilizokuwepo juu yenu, neema za Allah zilizopo juu yenu, zikumbukeni neema za Allah zilizopo juu yenu wakati walipokujieni nyinyi askari wa kikafiri, idh jaatkum junud, walipokujieni nyinyi askari wa kikafiri, fa arsalna alaihim rihan, tukawapelekea juu yao upepo mkali, wa junudan lam tarauha, na askari ambao nyinyi hamkuwaona. Tumeleta vitu viwili kwenu ili viwasaidie nyinyi, tukaupeleka kwa wao upepo mkali na pia tukapeleka askari ambao ni malaika, kwa itifaki ya jamii almufassirin kwamba walikuwa ni malaika. Allah akapeleka askari na akapeleka upepo, alipeleka upepo na askari. Wakala Allahu bima ta'maluna basira, na Allah akawa kwa yale mlioyatenda ni mwenye kuyaona. Idh jaukum, wakati walipokujieni hao askari wa kikafiri, min fawqikum, kwa upande wa juu yenu, wamekujieni kwa upande wa juu, kwa maana kwa upande huo wa kaskazini na upande wa kaskazini magharibi mwa mji wa Madina. Wa min asfala minkum, na kwa chini yenu, yani kwa Mayahudi wa Bani Quraidha, wa hum ta'ifatun min alyahud, wamekuja kutoka juu na chini. Sasa wa idh zaghat al-absar, na kumbukeni pale walipokodoka macho, kama mmekodoa macho. Wa balaghat alqulubu alhanajira, na nyoyo zikawa zimefika katika mifupa ya kifua, mifupa ya kifua katika na nyoyo zikawa zimefika katika mifupa ya kifua, katika mitulinga ya kifua. Watadhunnuna billahi dhununa, na mkawa mnamdhania Allah dhana nyingi tu. Kumbukeni tukio hilo. Hunalika btuliya almu'minun, hapo ndipo walipopewa mtihani wa Uislamu, wazulzilu zilzalan shadida, na wakatingishwa wakatetemeshwa kutetemeshwa kukubwa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala analikumbushia tukio hili, ikawa Waislamu wameegemea kwenye mlima Jabali Sal'i, wanaelekea Al-Khandaq waliochimba, na mji wa Madina wameupa mgongo. Kumbe huko nyuma yao tena wameacha maadui. Ni kama mtu aishi na nyoka ndani ya nyumba yako, hujui. Sasa huko wapambana, wamevamiwa na wezi, pengine wapambana huko tokea nyoka ndani ya nyumba wakati huo huo, na watoto wako ndani na kila kitu. Sasa huenda uwa nyoka, wapambana na wezi. Kwa hiyo hivi ndivyo walivyo Mayahudi, walikuwa kama nyoka vile, wamejihifadhi ndani, wamekaa kimya, wakasubiri mawqif kama hii Harith, wakaanza kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakadhihirisha ule uadui wao. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akaleta nusura katika hali kama hii. Allah tabaraka wa taala akaleta upepo mkali. Sasa kuna tukio ambalo analisimulia Hudhaifa ibn al-Yaman. Tukio hili amelitaja Imam Muslim rahimahullah taala katika sahihi yake. Anasema mmoja katika tabi'in, anasema fata alikuwa ni kijana katika watu wa Kufa, anamwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, anamwambia Abu Abdurrahman, Abu Abdullah, mimi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmeishi naye? Akamwambia naam ya ibn akhi, ndio mtoto ndugu yangu, kwani vipi? Sema kaifa kuntum tasnaun, mlikuwa mnafanya vipi, mnafanya nini? Akasema wallahi laqad kunna najtahid, tulikuwa sisi tunajitahidi sana katika mambo ya dini na kumpenda au najhad, tunatoa juhudi zetu katika kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Asema yule kijana katika watu wa Kufa, asema wallahi tungemdiriki sisi, lau adraknahu, wallahi lau adraknahu ma taraknahu yamshi ala al-ard, tungemdiriki sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusingemwacha akatembea kwenye ardhi, wala hamalnahu ala a'naqina, tungembeba katika shingo zetu. Mimi nimeishi naye bwana, nimeona da tunatamani tuna shauku tungeishi naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tungembeba mzega mzega kwenye shingo zetu. Mimi nimekaa na mtu bora bwana, hamkumpa haki yake. Kama vile atakusema hivyo. Akamwambia usiseme hivyo, wewe muhimidi Allah tabaraka wa taala kwa kuwa umemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na hukumuona, kwa sababu hujijui wewe, lau ungekuwepo ungekuwaje? Pengine ungekuwa katika watu wenye kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, ungekuwa adui. Kwa hiyo wewe usiseme maneno haya, wewe watakiwa umhimidi Allah tabaraka wa taala kwa kuwa umemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na umemkubali na kufuata mafundisho yake, na wewe hukumuona. Kwa sababu kisha akamsimulia, kwa sababu sisi siku moja tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khandaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akaswali sehemu katika usiku, akasema wasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwiyan min al-layl, ay juz'an min al-layl. Akaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu katika usiku. Mama akaswali, akamaliza akasema man rajulun yaqumu fayanzuru lana ma fa'ala al-qawm thumma yarji'. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani katika nyinyi atakayesimama kwenda kwa hawa jamaa, kwenda kwa Makuraishi, avuke hapo usiku atoke aende kule akawachunguze alafu arudi. Asema wakati huo usiku ni giza, halijawahi kutokea Madina giza kama hilo. Mtu akitazama vidole vyake havioni. Upepo mkali sana unavuma, kila mmoja anaogopea nafsi yake, watu wanatetemeka, upepo unavuma, na huko kwa washirikina ni ashad. Asema mimi nikawa ni katika watu waliogopa, niliogopa sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposwali anasema, ni nani katika nyinyi atakayekwenda kutupelelezea watu hawa ili tujue wanafanya kitu gani hivi sasa? Watu wote wakawa wamekaa kimya. Hudhaifa anasema katika maneno alikuwa akizungumza, la tamannu dhalika laqad ra'aytuna laylata al-ahzab wa nahnu safuna qu'ud wa Abu Sufyan wa man ma'ahu min al-ahzab fawqana wa Quraydha al-yahudi asfala minna nakhafuhum ala dararina. Asema msitamani hilo kwamba tuna nyinyi mngeshuhudia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi hamjui mngekuwaje. Sisi ungetuona ule usiku wa Ahzab, na sisi tumekaa katika safu, tumekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufiani pamoja na jeshi lake wako mbele yetu, Bani Quraidha katika Mayahudi wako chini yetu, tunawaogopea wao dhidi ya watoto wetu. Asema wama atat alaina qattu lailatun qattu ashaddu dhulma wala ashaddu riha, haujawahi kuja usiku kwetu sisi ambao ulikuwa una giza kubwa na upepo mkali kuliko usiku huo. Fi aswati rihuha amthalu sawa'iq, kuna sauti za upepo wake mfano wa radi, upepo unatoa sauti kama vile inapopiga radi. Wa hiya dhulmatu ma yara ahaduna isba'ahu, ni giza ambalo mmoja wetu hawezi kuona hata kidole chake. Wanafiki wakaomba ruhusa, ya Rasulullah, nyumbani kule hakuna mtu, inna buyutana aura. Taona katika Rasulullah tuomba ruhusa, wanataka kukimbia, in yuriduna illa firara. Kwa hiyo msitamani mambo kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anapita katika safu, anampitia mtu baada ya mtu mmoja, rajulan rajula hatta ata alayya wama alayya junna. Hudhaifa asema mpaka akanifikia mimi, na mimi nilikuwa sina ngao yoyote labda ya kujikinga na nini, lakini nani yuko tayari? Mle mkono mpaka ukapita kwangu. Sasa Hudhaifa asema fataqasartu bil ardi, nikabonyea ardhini, nikainama, nikajifanya mdogo hivi, karahiyatan an aqum, kwa kuchukia nisije nikaamua nisije nikasimama. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema qum, simama Hudhaifa. Faqultu, nikasimama, sababu nikawa ni mambo tayari yashakuwa, nitafanya nini? Nikachaguliwa mimi sasa, wewe hapo. Na sema na mimi nilikuwa ndio muoga wao ile, unajua ni muoga, naogopa hali si nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno anayozungumza anasema aende alafu atarudi, anamhakikishia kwamba atasalimika. Katika lugha nyingine, katika hadithi nyingine imekuja riwaya kwamba aende alafu atarudi na atakuwa pamoja mimi peponi. Pamoja na hivyo watu wanaogopa. Katika tukio hili hakuna yeyote aliyesimama, si Abu Bakar, si Umar, si Ali, si Uthman, si nani. Ile hali ya kawaida ya binadamu na mazingira, upepo unavuma kama radi. Kwa hiyo Hudhaifa akachaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema falam ajid buddan idh da'ani bismi an aqum, sikupata budi tena wakati aliponiita mimi kwa jina langu ili nisimame, nikasimama. Allahu musta'an. Wote tuishi hapa kwa leo.
Subhanakallahumma wa bihamdika, kesho inshallah tutaendelea na darasa yetu. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta. Kwa hiyo itakuwa hakuna maswali kwa sababu tumeishia jana.